Yesu, ninakushukuru sana kwa siku ya leo. Ninakutukuza maana ulikubali nisimame leo unitumie nikiwa chombo cha kufikisha ujumbe wako. Kama ujuavyo, ukiniacha hata kwa sekunde moja siwezi, ila wewe ukiwa ndani yangu, kila mmoja atasikia kuguswa, mwenye dhambi ataonyeshwa kafara ya Kristo. Hivyo nakusihi, chukua hatamu, mimi nikae pembeni, wewe useme, ili utukuzwe wewe, maana unastahili. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini, amen. Somo la leo linasema silaha ya hatari sana anayoiogopa shetani. Najua ukiijua hiyo silaha utatamani uitumie sana. Silaha ya hatari sana anayoiogopa shetani. Juzi tulikuwa tunafungua mwaka pale Magomeni, kanisa la Magomeni, ambapo nadhani baadhi ya watu huenda mliona ikiwa live. Tuliongelea habari za Paulo mwishoni. Katika watu ambao nimetangaza hadharani ya kwamba wananivutia ni Paulo mmoja wapo. Mmoja wapo ni Paulo. Paulo ni ndume ya aina yake. Hata nyaraka zake ukisoma tu unaelewa hiki kichwa sio cha kawaida. Kimechanganya watu wengi. Tukiwa shuleni wakati tunasoma Kiyunani, kwa mara ya kwanza tunaanza na nyaraka za Yohana. Maana ni rahisi rahisi. Unajua Yohana alikuwa mvuvi wa samaki. Kwa hiyo hana misamiati migumu, hajui lugha, haongei vitu kwa uzito wa lugha. Tunapoanza kuvuka Kigiriki, kwa sababu Kigiriki imegawanyika katika makundi kadhaa, kuna cha kwanza, kuna cha pili. Tunapoingia kwenye kitu ambacho wanakiita intermediate Greek, tunaanza kusoma nyaraka za Paulo. Hapo unakumbana na misamiati kama mashairi. Unashangaa huyu bwana anapoongelea upendo, akimtaja Mungu anatumia msamiati mwingine. Akiongelea upendo akiwaambia Wakorinto mpendane, anatumia tena msamiati mwingine. Hii brain ya Paulo ilikuwa si ya kawaida kiasi kwamba hata Mungu mwenyewe aliitazama akasema, hiki kichwa kuongolewa na mtu ni ngumu, mpaka nishuke mwenyewe ndio tutaelewana. Sijui kama unanielewa vizuri. Yaani ukimpeleka Yohana amhubiri Paulo, Paulo anaanza kumwangalia kuanzia chini mpaka juu. Kwanza anamuuliza CV, ulisomea wapi? Anasema nilikuwa navua samaki nikashukiwa na Roho Mtakatifu. Anaambia ondoka, umechanganyikiwa akili, kaa pembeni. Akafikiria amlete nani? Mathayo huenda angesikilizwa kidogo, lakini Mathayo akienda kuongea na Paulo, Paulo kwa taarifa yako alikuwa na digrii ya kwanza ya kawaida ya dini, alikuwa na digrii ya pili ya falsafa, na chuo alichosomea Paulo ni sawa na leo mtu aende kusomea Harvard. Nipungie mkono kama unaanza kunipata pata sasa. Pale ili uende lazima uwe na akili za ziada na wazazi wawe na uwezo. Ukitaka ujue kichwa kilikuwa smart, aliingizwa kuwa mjumbe wa Sanhedrin kabla hajaoa na ni kijana mdogo. Wakati sheria ya Kiyahudi inasema wanaingia wazee wenye msimamo mzuri wa dini, wanaojua vizuri sheria na Torati, ambao wamethibitishwa kushika maadili ya Musa bila kasoro. Unasema ni wa aina gani? Kule ukiingia kwenye vikao vyao huwezi kukuta mtu ambaye hana ndevu zilizofika mpaka hapa. Huwezi. Yaani wazee akiingia kwenye ibada, kwenye kikao, kinachotangulia kwanza ni ndevu. Wazee wanapiga. Lakini ghafla akaletwa kijana ambaye hata ndevu hana. Talmudi inasema mkimuona kijana mwenye akili sana, muadilifu, anayejua dini, na mkiona akili zake zitafaa kujenga taifa letu, muingizeni. Ndio wazee wakakaa kikao wakasema, hiki kichwa cha Paulo tunakitaka. Uniambie Kwa namna hiyo kuhubiriwe na Yohana, unaelewa? Mungu akafunga safari mwenyewe, akaamua kuitandika hii ndume mchana kweupe, maana huenda ingefanyika usiku angesema ni ndoto, maana ni mwanafalsafa huyu, akisema nilikuwa na mawazo mengi ya kwenda kuwaua Wakristo usiku wa mchana wa leo, na kwa mujibu wa falsafa na saikolojia ni kwamba ukiwaza kitu unakiona. Mungu akasema hii sichukui ndoto, ni mchana kweupe. Akiwa anaongea na wasomi wenzake, mmoja ni Feliki, walisoma chuo kimoja, anamfahamu Paulo mpaka anamkosoa, anamwambia kusoma kwako kwingi kumekuvuruga akili. Paulo anamjibu anamwambia, kuna maono niliyoyaona, haya maono hata wewe ungeliyaona usingeamini, kwamba mchana kweupe watu wakiwepo, mwanga ulinipiga, nikasikia sauti ya mtu ninayempinga, na nikamuuliza ni nani wewe? Akaniambia ni mimi Yesu. Tangu nimfahamu huyu mtu sijamwacha. Haleluya. Sasa Paulo nampenda pia kwa sababu ya pili ambayo ndio nakwenda kuigusia kwenye kitabu cha Matendo leo. Paulo hakuwa mnafiki. Mnisikilize hii iwaume ili muongoke. Katika dhambi kubwa inayowakamata ni unafiki. Unatabasamu ili hali umekasirika. Yaani ni bora kabisa uje unikalishe Pastor Mbaga, kaa chini, kuna A B C D ya kwako sipendi. Wewe nitakuona Mkristo safi. Haleluya. Sasa hii dume ilikuwa straight. Siku moja iko na Kefa, Petro mzee wa mapanga, wameenda huko wanakula na mataifa. Wameshafundishana kwamba bwana, hii torati ya kupinga pinga wenzetu bwana tuachane nayo. Sasa mataifa tule nao, maana na wenyewe ndio waliokoka. Walipokuja watu kutoka Yerusalemu, Petro alipowaona akanawa mikono haraka akarudi nyuma. Paulo hakumwacha, akamwambia Petro, tabia mbaya. Na akamwambia wale watu wote, jamani, asikimbie huyu bwana, huwa tukiwa naye tunakula na mataifa. Amewaona ndio maana anakimbia. Watu wakamlaumu Paulo, mbona ulifanya hivi? Akajibu kwa haraka wake akasema, Kefa alipaswa kukemewa waziwazi. Hii dume ya pili ni siku aliyomkataa Marko. Huyu jamaa mimi nakubali sana. Wamepangiwa na wazee, dua imepigwa, Paulo utaenda na Barnaba, sema sawa, wakahubiri. Siku moja Paulo akatoa wazo, akamwambia Barnaba, twende tukawatembelee ndugu tuliowahubiri Injili. Barnaba akasema sawa, lakini tuondoke na Marko. Paulo akamwambia straight, Marko simtaki. Unajua shida nyinyi, mkiona kwamba watu wana Roho Mtakatifu mnafikiri kwamba hawahitilafiani. Kuhitilafiana ni utu, ni ubinadamu. Roho Mtakatifu yupo, lakini kuna watu hamtaendana. Nisikilize, narudia tena. Ukiona nimekataa kuwa rafiki yako, haina maana we ni mbaya, ina maana hatuendani. Hata shida mtu anaweza kusema labda ni mbaya. Hakuna, ni kwamba tu hatuendani. Nimekutazama, nimegundua hatuendani. Wewe ni Mkristo sawa, na mbinguni unaenda, ila hatuendani. Haleluya. Mtu analalamika, oh, tulikuwa tunaongea sana, siku hizi ananipiga chenga. Hamuendani. Hasa kuliko kumkwaza mwenzio, keep distance. Haleluya. Haleluya. Anamwambia siku jamaa, mimi simtaki. Barnaba akamwambia, kwa nini humtaki? Anasema simtaki kwa sababu tukienda kuhubiri Injili, tukipata shida sana anatoroka. Mimi nataka ndume ambayo tukipata tabu tunakomaa hapa. Haleluya. Hata mimi unavyoniona hivi, na wa kwangu juzi juzi pia naye nimemkataa. Hivi tumeenda kuhubiri Injili mahali, Watu wa huko wana hali duni ya kimaisha ya kiuchumi. Tumefika mahali tumepewa kitanda kidogo, nikaja kugundua kile kitanda walituheshimu sana, maana wao wenyewe wanapolala. Nilibahatika tu kupita nikaona hicho chumba, nikasema hey, kumbe wametuheshimu, lakini ninaye analala kitanda gani ya kifahari. Nikasikiliza, hatuko nyumbani, fungasha virago uende. Kama unataka godoro zuri, hapa tumekuja kwenye Injili. Haleluya. Yaani inatakiwa uwe na mtu ambaye mnaendana. Mkikuta kuna watu wanakula ugali na mlenda ndio chakula chao, songa mbele. Kiukweli tunachokitafuta sio chakula kizuri, ni waokolewe. Nikapatiwa mahubiri saa 1 usiku. Kabla wewe utasimama saa 1:30 usiku ndio saa ya mahubiri. Nikauliza ndio ya kwetu? Akasema hii ndio ya kwetu. Nikasema nitaendana na hiyo hiyo, sio huko tumekariri saa 11. Ninakupa ushauri ambao utakusaidia hata kwenye maendeleo. Shikana na mtu ambaye mnaendana. Haleluya. Fanya biashara na mtu ambaye mnaendana. Hata kama mmeanza mkafika miezi 6, ukiona kwamba hii biashara haiendi kwa sababu ya mtu, ni Mkristo sana, mbinguni anaenda, lakini hampelekani. Mwambie sikiliza, chukua zako 50 na zangu 50, kila mmoja aende njia yake. Tukutane kanisani kwenye ibada. Mwisho wa kunukuu. Sasa nikagundua Paulo kumbe amegundua kuna kichwa kimoja kizuri kinaitwa Sila. Sila ilikuwa ni brain nyingine, kwenye mvua, kwenye jua, mko naye. Akamwambia wewe tutaenda. Sasa nakusomea mafungu machache, alafu nitaweka Biblia yangu pale kama kawaida ili tuende vizuri kwa dakika chache, mrudi nyumbani. Fungua kitabu cha Matendo sura ya 16. Mimi nasoma Kiswahili cha kisasa, mafungu machache. Ukifika hapo sema amina. Kama bado sema nisubiri. Matendo nao tunakusubiriana jamani. Ningekuwa na humu Matendo jamani, Matendo 16. Nilishakwambia ikikushinda kabisa nenda yaliyomo. Kuna Agano Jipya na la Kale. Nenda pale. Kama umefika kusema amina. Nasoma fungu la 16. Nasoma Kiswahili cha kisasa. Siku moja tulipokuwa tunakwenda mahali pa kusali, msichana mmoja aliyekuwa na pepo mwenye uwezo wa kuagua alikutana nasi. Msichana huyo alikuwa anapatia matajiri wake fedha nyingi kwa uaguzi wake. Basi huyo msichana alimfuata Paulo na sisi akipiga kelele na kusema, hawa watu ni watumishi wa Mungu mkuu, wanatangazieni njia ya wokovu. Akawa anafanya hivyo kwa siku nyingi. Hata siku moja Paulo alikasirika, akamgeukia na kumwambia huyo pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Mara huyo pepo akamtoka. Matajiri wa yule msichana walipoona kwamba tumaini lao la kupata mali limekwisha, waliwakamata Paulo na Sila wakawaburuta mpaka hadharani mbele ya wakuu, wakawashtaki kwa mahakimu wakisema, watu hawa ni Wayahudi na wanafanya fujo katika mji wetu, wanatufundisha desturi ambazo sisi raia wa Roma haturuhusiwi kuzikubali wala kuzifuata. Kundi la watu likajiunga likawashambulia, na wale mahakimu wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakawaamuru wapigwe viboko. Baada ya kupigwa viboko sana, wakatiwa ndani, na askari wa gereza akaamriwa kuwaweka chini ya ulinzi mkali. Kutokana na maagizo hayo, huyo askari aliwaweka katika chumba cha ndani kabisa cha gereza Na kuifunga miguu yao kwa nguzo. Ya kwako inasema mkatale. Kwani mkatale unaujua wewe? Ndio maana nimekimbia hicho cha kizamani natumia hiki cha kisasa. Wakafungwa kwa mkatale. Hebu sikia. Katika maisha lazima ujifunze kutambua nani anayekushambulia. Hiyo iandike kabisa. Lazima ujifunze kutambua nani anayekushambulia. Usipojua nani anayekushambulia, utapambana na adui asiye sahihi. Na shetani siku zote anapenda kutumia hiyo njia ili kukuchanganya usimshambulie. Wote hapa maaskari walioko hapa, wote hapa mliopitia JKT, wote mliopitia mafunzo ya ulinzi, mnajua ya kwamba kuna tekniki ya kumchanganya adui ili yeye afikirie uko upande mwingine, kumbe uko upande mwingine. Tekniki hii anaitumia shetani. Wakristo walio wengi sana hawaelewi adui yao anapowashambulia na wanapiga sehemu isiyo sahihi. Ndio maana katika Ukristo hatu entertain habari za mtu ameombewa, pepo ameongea, wakasema fulani ndiye anayekuloga. Hatu entertain hayo mambo. Utoke hapo unaanza kusema ni kweli fulani ameniloga. Ukisikia shetani ameongea neno lolote, ni kwa sababu lina faida kwake. Sijui kama ninaeleweka. Na nawaruhusu kama hamnielewi, nasema no ili rudie. Ukisikia shetani ameongea neno lolote, usilitazame kwa kulidharau, ni kwa sababu lina ushindi upande wa kwake. Angalia kote kwenye Biblia, mapepo yalipoongea, shetani alipoongea, palikuwa kuna faida kwake katika hizo statement. Nakumbuka kauli ya kwanza, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo, naikumbuka eh? Ilikuwa na faida kwa kauli hiyo kwa shetani. Angalia kati Yesu anatoa pepo, anasema hivi, wakamwambia tunakujua wewe ni nani, wewe ni mwana wa Mungu. Biblia inasema akawakataza wasiseme. Unasema kwani hiyo ina faida gani? Ina faida kwa sababu walikuwa wanatangaza utume wa Yesu kabla ya wakati. Tageti yao ilikuwa ni kumtangaza Yesu ajulikane ili afe kabla ya muda. Sijui kama naeleweka vizuri. Kwa ukimsikia shetani ameongea kitu, ukisikia anaongea kitu, sikiliza kwa sikio la pili, ujue mwenzako hapo anaitumia hiyo tekniki ili kusambaratisha. Mungu atusaidie sana. Sikia. Kwa nini? Siku ya kwanza wanamuona Paulo anapita. Yuko na Sila, yuko na Luka. Unaweza kusema mchungaji, Luka umemtoa wapi? Sikiliza sentensi ya hili fungu, anasema alikuwa anatufuata. Umesikia sentensi eh? Paulo pamoja na mimi. Huyo mimi ni nani? Ni mzee Luka. Ndiye anaandika. Siku ya kwanza sema hawa watu wanahubiri habari njema ya ufalme, Rumi imenyamaza. Siku ya pili hawa watu wanahubiri habari njema ya ufalme, Rumi imenyamaza. Siku ya tatu Biblia inasema Paulo akakasirika. Kwa nini akasirika? Paulo anasema huyu anakushambulia kwa staili hii, unaweza ukadhani anakusifu, kumbe anakushambulia. Akamgeukia mara moja, akamkemea na akaondoka. Kwa nini Paulo anakataa? Ni kwa sababu akinyamaza kimya anahubiri Injili, na huyu ametangaza, na huyu mwenye uuguzi ametangaza, ameshasema kabisa hawa ni watumishi wa Mungu, naye amenyamaza. Siku akiondoka, watu wataamini ya kwamba Paulo na huyu dada wana nguvu sawa. Tuko sawa? Kwa Paulo akasema ili wajue mimi nina nguvu zaidi kuliko huyu, ngoja tuone anayemtoa mwenzake nani. Haleluya. Haleluya. Nisikilize hapa sasa. Siku zote unapoona unashambuliwa, iwe ni nyumbani kwako, iwe ni kazini kwako, iwe ni kanisani, iwe ni katika biashara, iwe ni katika ndoa yako, iwe ni popote, ukiona Ninakuomba kwa rehema za Mungu, usione watu, muone shetani. Maana unaanza kusema fulani hanipendi. Ngoja nikwambie, yule fulani akiondoka, atakayekuja ataichukua roho ile ile. Ndipo utajua mgogoro sio fulani, mgogoro ni roho ya shetani inayokushambulia. Muone Yesu anatufundisha namna ya kupambana na shetani. Hataki siri uijue, maana amekuonyesha adui mwingine ili akuchanganye. Siku moja Petro akaongea. Petro alikuwa anatumiwa na Mungu na dakika mbili kuna sana anatumiwa na shetani. Tukifika mbinguni na mimi nitavielewa vitu vizuri, na maswali mengi sana. Dakika chache anatumiwa na Mungu, dakika zinazofuata anatumiwa na shetani. Dakika chache Yesu anauliza, watu wananisema mimi ni nani? Wewe ni Elia, wewe ni fulani, wewe ni fulani. Yaani kama Kefa anawatazama kama vile anamwambia, hivi nyie mnaelewa mnaongea naye? Mnamuita kweli huyu ni Elia? Yesu alipoona Kefa ana neno la kuongea, wewe unasema? Anasema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, damu na nyama havijakufunulia. Yaani maana yake ninakuelewa. Ukitoka hapa utaanza kupiga mkwara wenzako kwamba unajua vitu. Ninakuambia direct, si akili zako, ni Baba amekufunulia. Ndume ikatulia. Dakika chache baadaye Yesu anasema nitaenda, nitauawa, nitapigwa, siku ya tatu nitafufuka, watanifanyia haya na haya. Biblia inasema Kefa akamchukua akamkemea. Maana inaaminika kwa umri alikuwa amemzidi Yesu, umri wa kuzaliwa, ila sio umri wa kuwepo duniani. Akamchukua akamkemea kabisa, akamwambia haya hayatakupata. Yesu alipoangalia ile sura akamwambia, hehe, sio Kefa huyu ambaye ametumiwa na Mungu hapo sasa hivi. Akaja kusema nenda nyuma yako shetani, ukikwaza. Ingekuwa ni wewe hapo, matangazo ya biashara, msimuone fulani anasali ananipiga vita sana, hata tuko soko moja, hata tuko ofisi moja, hata tuko eneo moja, usimuone fulani. Hakuna fulani anayekuchukia, anayekuchukia ni shetani. Ukielewa hili, toa silaha zako, piga adui sahihi. Mwambie shetani, nenda nyuma yangu. Haleluya. Sasa najua mtu anaweza kusema basi, sasa kama ni kule kazini nitasemaje? Sikiliza, sio lazima uongee mdomoni. Ongea ndani ya moyo wako ukinuia na kuamini ya kwamba ulichokisema katika ulimwengu wa roho kimetoka na kimekuwa halisi. Unakuta ukiingia pale, kuna mtu pale kazini kwako haishi kukosoa. Kila anachokiona kwako hakiko sawa, hata kama ni bosi wako, kila anachokiona hiki kiko sawa, kiko sawa. Wakati ule unaona anakukosoa, anachora mistari yake pale, anachora, anachora, anachora. Hata kusema bosi ananichukia, bosi hakuchukii. Ndani ya moyo wako sema, hey, shetani, nimekugundua unapenda kunikosoa sana, nenda nyuma yangu, ondoka kwangu. Unaongea rohoni mwako, ila usije ukajichanganya ukaongea kwa sauti, maana bosi ataanza kuambia unaniita shetani siku hizi. Haleluya. Wale mlioona wakati niko Ilula, siku moja niko mimbarani na uhubiri, na watu wetu hasa mashemasi hawako makini sana wakati mwingine kuangalia usalama wa mhubiri. Sijui mmenielewa. Leo unaweza kukuta kwamba unahubiri pale mbele, yaani mtu anaweza akaja akafika pale ulipo na mashemasi wanaangalia tu, hamna hawana. Sasa wakati nahubiri, kuna mtu nilimuona anakuja kwenye mkutano, nikaanza kumsuspect vibaya. Mimi niko mbele pale nahubiri, ila anapokuja ninamtazama, lakini nikaanza kususpect vibaya. Sema huyu mtu akaenda kweli akachukua kiti akakaa. Naendelea kuhubiri, lakini namtazama. Kuna mtu alikuwa anatoa ushuhuda wake. Ila amemaliza, nikamwona yule mtu anakuja straight kunifuata pale mbele. Na mashemasi wako wanaangalia tu. Akaja yule mtu mpaka anapanda kwenye hizi ngazi, watu wapo wanatazama. Hata jinsi alivyovaa tu inatosha kuambia kwamba huyu mtu hayuko sawa. Kwa hiyo wakati anakuja na nimeona hakuna mtu anayejali, nikasema aha, Fokasi yangu isiyo kuangalia watu ambao hawajali. Huyu ni shetani, lazima nidili naye kama shetani. Sasa huku kwenye mic unaanza kusema nenda nyuma yangu shetani. Ha? Hamna kitu kama hicho. Mimi nikaanza kuongea tu moyoni mwangu. Nikasema nimekugundua shetani. Unahitaji kuvuruga ibada. Uvurugi leo. Akaja mpaka pale nilipo, akanisogelea na mimi nikashusha mic chini kidogo, nikamsogelea nikamuuliza, una shida gani? Anasema na mimi nipe hiyo mic niongee. Nikamwambia uongee nini? Nina ushuhuda wangu na mimi nataka kutoa. Lakini ukisikiliza yuko chaka. Nikamwambia ushuhuda gani? Anasema unanipa au nikunyang'anye? Muda wote tunaongea mashemasi. Sasa kabla sijajibu kwamba sikupi au nakupa, nikanyamaza kidogo, nikaongea tena ndani ya moyo wangu, nikasema shetani, sasa hivi ondoka, na nitakachokuambia baada ya hapo utatii. Naongea moyoni. Nilipomaliza kuongea nikamwambia ondoka, sikupi mic, nenda kakae. Akasema haya baba, nimesikia. Akaondoka. Nisikilizeni. Umeteseka kwa miaka mingi, nisikilize. Kuna vitu vimekufunga kwa miaka mingi, una msongo, unahangaika, kuna vitu unafanya havitokei, na kama ni kuomba unaomba mpaka unajiuliza hivi niombeje Mungu anisikie? Na kuna wakati unadhani kwamba Mungu hakusikii kwa sababu una dhambi sana. Biblia haisemi hivyo kwamba hiyo ndio sababu. Biblia inasema Eliya alikuwa ni mtu wa namna moja nasi, lakini aliomba mvua isinyeshe. Nenda kaangalie neno namna moja, inasema wa tabia ya sawa na sisi. Yaani kama una madhaifu yako, Eliya alikuwa nayo, lakini imani yake ilikuwa haitikisiki. Umewahi kuona nabii anayefukuzwa na mwanamke? Alikuwa ni Eliya. Kwa hiyo alikuwa mdhaifu spidi, ulimi hapa, kisigino hapa. Unamuuliza Eliya unaenda wapi? Sema Yezebeli anataka kuniua. Sio wewe ambaye umesema moto ukashuka sasa hivi unashindwa kutamka tena moto ushuke umchome Yezebeli. Yakobo akiandika pia anamaanisha hivi, hata katika madhaifu yako, wewe unanisikiliza, kinachokufanya usikiwe katika maombi yako sio utakatifu wako, ni haki ya Kristo Yesu. Hiyo ikikufunika, unao ujasiri wote wa kwenda kwenye kiti cha neema na kudai ahadi za neema. Hata unasema mchungaji, sasa mbona mimi sisikiwi? Kuna mahali unakosea. Maana Yesu anawaambia wanafunzi wake, hata sasa hamjaomba. Anawaambia ombeni lolote ili furaha yenu itimie. Hata sasa sijaona mkiomba. Kwa nini? Mmoja ndiye aliyegundua akasema, Bwana tufundishe basi kuomba. Si hii ndio sasa nitawafundisha mjue. Nisikie ndugu yangu uliyoko hapa, hakuna mahali popote Yesu alisema mkiwa na matatizo yenu ombeni nitayaondoa. Tafuteni hilo fungu ukilipata na kupa milioni 9. Hutalikuta alipo. Kwa kuna saa nyingine hapa unamchanganya Mungu, unapiga magoti unasema niondolee tatizo hili, niondolee shida hii. Mungu anasema ni kweli nakuona una shida, lakini njia unayotumia sio. Kuna kanuni nimeziweka, zingatia hizi. Unasema kwani Mungu amesema? Amesema amin amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, wala asione shaka nafsini mwake, ila aamini ya kwamba ayaombayo yametukia, yatakuwa yake. Mlima uko mbele yako, unasema ee Mungu niondolee mlima huu. Mungu anasema nimezaa mtoto wa design gani? Kwa nini usiuambie ng'oka? Na ukisema hivyo amini, utaondoka. Haleluya, haleluya. Nisikie, hii itakusaidia baada ya hapa. Hii story nimeisema kwa kuirudia, kwa kuirudia, kwa sababu nataka ikae kwenye akili. Wale ambao wamefuatilia, wengine mmeiona live wakati inatendeka. Tulipoletewa mgonjwa mahututi Anatolewa Iringa mjini, anapelekwa Muhimbili mahututi, wakamleta kwenye mkutano.